Jina mimi ni Adrien venye wanifahamu, na tumekuwa nazungumzia juu ya imani. Bwana asifiwe. Ni siku mingi niko nazungumzia juu ya croyance, kutumaini, kuwa na imani. Haleluya. Vendredi passé nikagusia juu ya imani ya fasi ambayo Mungu amechagua. Haleluya. Tuligusia mama Ana alitoka mbali juu ya kwenda fasi kwenye Mungu amechagua, na ni hapo alienda akajiprésenter na maproblèmes zake. Bwana asifiwe. Tusome kwanza kabla niendelee. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka 8, kisha tutaruka 10.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati
12 5 8.
5:8. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pahali Bwana Mungu wenu atakapochagua katika makabila yenu yote aweke jina lake pale, hata kwa makao yake mutatafuta na utakwenda kule na mupeleke kule sadaka zenu za
Twende polepole. Pale kwenye Mungu atachagua, ataweka hapo jina yake. Pale ndio kwenye nyinyi wote mtakuwa naenda. Na sasa mnapofika mnafanya nini? Anja sasa soma ile verse polepole.
na
Sasa mnafika pale kwenye Mungu alichagula, mnafanya nini?
munapeleka kule sadaka zenu
Mutaleta pale kwa Mungu alichagulaga, ndio mtaleta kwa sadaka za kuteketeza, zabihu zenu na zaka zenu
za kuteketeza na zabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kunyanyuliwa za mikono yenu
na sadaka za kunyanyuliwa za mikono yenu na nadhiri yote yenye mlishafanyizia Mungu mtazileta pale kwenye Mungu alichagula.
na nadhiri yenu na sadaka zenu za moyo
Sadaka za moyo, sadaka za hiari, sadaka za kujitoa, hamtazitoa toa fasi zote, mtazitoa kwenye Mungu alishafanya aisha chakula. Ndio
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu.
na prémices, ile prémices, mzaliwa wote wa kwanza wa ng'ombe, wa ufugo, ulipanda shamba, vile vyote vya kwanza navyo mtavileta pale kwa Mungu alishafanya.
Chagua. Tunaruka 12
10, 11.
10. Lakini wakati mtakapovuka Yordani
Lakini mtakapovuka Yordani, tusimame tuvuke.
na kukaa
Tunaenda vuka kule kwa Mungu alituambia twende, na sasa tutavuka
katika nchi Bwana Mungu wenu
na tutaikala mwile nchi yenye Mungu wetu ametupatia.
anayewafanya ninyi kurithi, naye anawapa ninyi raha,
Ndio kule anaenda tupatia raha, anaenda tupatia maisha mazuri, anaenda tupatia pesa, anaenda transformer vie financière yetu, vie matérielle yetu. Tunaenda vivre promesse de Dieu, baraka zote tunaenda zipokea, alafu tutakapozipata,
anawapa raha na adui zenu wenu atakapochagua kwa kukalisha jina lake pale
alafu sasa tutakuwa kule, Mungu atachagua fasi kwenye ataikalisha nini?
jina lake,
Jina yake. Haitakuwa kila mahali. Mungu anajichagulia fasi kwenye yeye peke anapenda, na pale atatia hapo nani? Jina yake. Kisha
ndipo pale mutakapo leta yote ninayowaagiza ninyi,
pale sasa ndio mtaleta.
Haleluya. Kutokea mwanzo hadi pale kwa Noa, hata mtu mmoja hakuwahi jenga madhabahu. Mwenye anajenga madhabahu wa kwanza ni Noa. Kaini na Abeli walitoa sadaka, lakini Biblia haikusema walijenga madhabahu. Kuna tofauti ya kutoa sadaka na tofauti ya kujenga madhabahu. Siweka kuko mtu ananielewa. Kuna tofauti ya kutoa sadaka na kujenga madhabahu. Kaini na Abeli walitoa sadaka, lakini Noa akajenga madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali kwenye mtu ametengeneza ili akutanane na Mungu. Bwana asifiwe. Eske mwananielewa? Madhabahu ni fasi kwenye mtu ametengeneza, yeye peke amejiumbia kale kafasi juu akutanane na Mungu. Madhabahu inaingiza mtu wa ulimwengu wa dunia hii, inamtia connection na mtu wa ulimwengu wa roho. Inamaanisha nini? Hata wale ambao ni washirikina, wale walozi wachawi, ili waingie na uhusiano na shetani, wanajenga madhabahu. Sababu gani? Hakuna uhusiano ya kuingia na hali ya roho kama kujenga madhabahu. Na nikueleze mpendo, adui zako wanapokutafuta, wanapopanga mbinu juu yako, kama wakugusi, wamejenga madhabahu ya kukuangusha. Na yule madhabahu wameweka zabihu, wameweka masadaka ili wao wakuteketeze. Lakini sisi wa Kristo hatuelewe ya kwamba katika vita ya ulimwengu wa roho inabidi kujenga madhabahu. Kama aliyekutafuta alijenga madhabahu, ili na wewe upige na naomba na wewe ujenge madhabahu. Kunakuwa vita ya ulimwengu wa roho, ni vita ya madhabahu. Ndio maana Eliya akasema nini? Tutajua Mungu wa kweli ni wa wapi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa Israeli. Kila mmoja atajenga madhabahu na kila mmoja ataita Mungu wake. Bwana asifiwe. Kama Wakristo tumekimbia madhabahu, ni nguvu tuwe washindi katika vita. Yenye inaleta nguvu kwa Mkristo ni madhabahu, na madhabahu ni hali ya kuijenga. Haleluya, haleluya. Mahali pote waliposema madhabahu, cha kwanza kilihitajika kuwe cha kutoa sacrifice. Unajua, si Wakristo tunapenda tupate vitu kwa Mungu, lakini tunakataa achilia sacrifice. Tunakataa achilia sacrifice. Kama hatuna sacrifice, madhabahu yetu haina nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unapenda enda juu, inalomba jenga madhabahu. Na ukajenga madhabahu, jenga madhabahu ya kutaka kwenye unaenda. Hautapenda Mungu akubebe juu, ujenge mtu Mungu madhabahu, umtolee ndege. Unapenda Mungu akubebe juu, unajenga madhabahu unaweka hapo ndege. Mungu atakubeba kwa kiwango ya ndege. Ukataka Mungu akubebe mbali, tia madhabahu yako ya kabambi. Ikakuwa ya kabambi, Mungu naye anakubeba mbali. Bwana asifiwe. Unajua leo tumesahau hiyo mambo. Tumeisahau. Ya pili ilihitajika kwenye madhabahu ilikuwa hali ya kujitoa. Inasema nini? Kujiweka wakfu, consecration. Hauwezi jenga madhabahu kwenye hakuna consecration. Umejiweka mufu mbele za Mungu. Haleluya. Fasi. Ndio maana mimi naanzia hapo juu nielewe. Mungu alichagua fasi moja juu hapo awali watu wengi walikamata wakaiga ile njia ya Noa ambao walianza ya madhabahu. Wote ambao walimfuata wakaanza jengea Mungu nao manini? Madhabahu. Ndio maana Abrahamu alijenga madhabahu. Abrahamu akajengea Mungu madhabahu. Maisha yote ya Abrahamu ilikuwa maisha ya madhabahu. Badala ya Abrahamu, Yakobo alijengea Mungu madhabahu. Sasa Israeli ikaenda na ile kitiri ya madhabahu. Acha nikuelezee, kama hauna kitiri ya madhabahu, ni nguvu Mungu akubariki. Hautasema amen. Lakini mimi narudilia, kama hauna kawaida ya madhabahu, ni nguvu Mungu akupatie pesa, les biens matériels. Bien matériel ni grandeur ya madhabahu Lakini kipesa tunabaki hivyo hivyo. Sababu gani? Tuangalie kwenye madhabahu yetu tunatia nini? Tuangalie tunatiaka nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia madhabahu yako unatiaka nini? Unifuate mzuri mahali niko naenda. Wakati Mungu aliona watu wameendelea kufanya madhabahu, jua nini? Madhabahu ilikuwa na kulula presence ya Mungu. Wakati unajenga madhabahu, Mungu naye anakuja. Biblia inasema sasa wanajenga madhabahu, Mungu akasema sitaangamiza tena nini? Dunia. Haleluya. Wakati Abrahamu anajengea Mungu madhabahu, Mungu anasema nini? Hakika kukubariki nitakufanya nini? Nitakubariki. Wakati madhabahu imejengewa, Mungu alielezea Yakobo, nitakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Madhabahu ikajengewa, Mungu anafanya nini? Anasema. Na Mungu akasema neema imekushukia. Haleluya. Mungu akasema nini? Hapana. Musa, hawa watu walikuwa na tabia ya kujenga nini? Madhabahu. Juu ya nini? Madhabahu wanaijengaga fasi yote kwenye mtu anafanya nini? Anapenda. Balikuwa anaijenga fasi yote. Akashisikia na lamuka anajengea Mungu madhabahu hapa, anaijenga. Akasikia na lamuka kesho anaijenga kule, anafanya nini? Anaijenga. Kisha Mungu akaelezea Musa, kwa hiyo sasa munaenda vuka. Hamtajenga tena madhabahu fasi yote. Kwenye madhabahu itakuwa ni fasi kwenye mimi nitafanya nini? Ndachagua sasa. Kwenye naweka jina yangu. Pale ndio ndatia hapo nini? Madhabahu. Na pale mtakuwa na kuja mnatolea Mungu nini? Sadaka. Haleluya. Njo naissance ama origine ya tente d'assignation ama hema ya kusanyiko. Mungu akaagiza Musa bamjengee hema ya kusanyiko. Hema ya kusanyiko ni nini? Ni mahali penye Mungu amechagua aweke yako jina yake. Mimi nalienda tofauti. Ya kwanza nilisema madhabahu ni Mungu ndio anafanya nini? Anaijenga juu atafute uhusiano na nani? Na Mungu. Sasa mahali pa makusanyiko sio tena mtu, lakini Mungu ndio anapafanya. Mungu ndio anapajenga juu aikale na banani? Na watu. Haleluya. Haleluya. Mungu amejichagulia fasi kwenye ataikala na watu juu alishaona volonte ya watu. Biko namtafuta saa yote. Saa yote biko namletea madhabahu. Banapenda aseme. Sasa naye akasema kwa hiyo ndaikala sasa na nyinyi. Juu nikale na nyinyi inabidi kukue fasi kwenye ndatia nini? Jina. Na hiyo fasi ndio wanaita nini? Mahali pa maana. Ningelitaka ongea na Israeli wakati yote Israeli ilipasha tafuta kutubu sana. Wakati yote Israeli ilipasha tafuta kupata sheria za Mungu. Wakati yote wangelikuwa na shida, matatizo imeingia ndani ya nchi, problemu inaingia ndani ya nchi, ile fasi iligeuka fasi ya makimbilio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapageuza mahali pa makimbilio. Israeli wakati itakuwa na problemu ijielekeze kule. Wakati watakuwa ndani ya shida waende kule. Mungu anaacha pale jina yake. Mungu anaacha hapo nguvu zake. Mungu anaacha hapo presence yake. Bwana asifiwe. Unaona deja pale tunaanza tosha aka kiltile ke tunazoaka sema Mungu iko fasi yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu iko fasi yote, lakini Mungu haiko fasi yote juu yako. Haleluya. Haleluya. Mungu kuko fasi tu kwenye anachagulaka kuwa msaada kwa watu. Juu ya nini Mungu anapachagulaka? Mungu anatafutaka aone imani ya watu. Aone kama pale fasi kutakuwa imani yenu, kutakuwa daraja yenu, kutakuwa makimbilio yenu. Kama imani yenu inakuwa pale, uwezo wa Mungu utafanya nini? Utajionesha. Kuvyote vya Mungu anatafutaka apime watu kama watamuheshimia na kama watamtumainia na kama watakuwa na imani na yeye. Haleluya. Ndio maana tunasoma habari za mama Ana. Mudifficulté, Ana akasema nini?
Pamoja na Shilo kwa kuabudia. Kule kulikuwa kilometre kama ni ndege, avion ingelipasha fanya saa 2 muhewa. Bwana asifiwe. Saa 2 banasema ndege, maanake kama ndege naruka kutoka kwenye mama Ana alikuwa na kuhekalu, ndege na lombe fe saa 2 juu pafike. Lakini kama unaenda na migulu, kwa sababu kulikuwa malukumba lukumba, ililomba ufe saa 5 juu pafike. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 5 huko naenda juu ufike kwenye Mungu alichagula. Ni mbali, ni karibu? Acha nikuelezee, vya Mungu havikuwake karibu. Ukataka vya karibu hautaona nguvu ya Mungu. Vya Mungu vinakuwaka mbali. Tu Mungu anatafuta karama juu vipate. Bwana asifiwe. Leo Wakristo tunakuwa Wakristo wa facilité. Penye Mungu alitembea nao, juu waone uwezo wako walikuwa wanailipia gharama. Walikuwa wanalipa gharama. Kuna gharama tu tuone neema ya Mungu. Kama hatujui lipe ile gharama, hatutaona neema ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akaacha ile fasi iwe makimbilio ya Israeli. Israeli saa yote ya problem bakaanza kuwa nakimbilia pale. Malgré ni mbali, palikuwa tunapaendaka. Kwenye kuko msaada hautakuona nyumbani. Juu tumaini yako iko pale, hata ni mbali utapaenda tu na nini. Bwana asifiwe. Kenye tunatesa kanisa leo, imani fasi kwa Mungu alichagula imeondoka, na ikishaondoka, hata ukiwa ulie, hata ukatafute msaada, hautaona tena msaada. Kwa sababu nini? Imani yako haiko tena. Nilipenda mama Ana alienda avec détermination. Bwana asifiwe. Juu ya nini Mungu amechagula fasi pale? Tunajibia swali moja ya maana: wapi mimi napasha tumikia Mungu? Où est-ce que je dois servir Dieu? Unaona, wakati Mungu anaanza tia ordre mkazi yake, anatafutaka atie kila mtu fasi. Bwana asifiwe. Ndio maana hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu na hauna fasi kwa kukusanyikia. Hauwezi sema niko mwinjilisti international, kwenu ni wapi? Hauna kwenu. Maanake uko unafanya bongo, hautumikie Mungu. Mungu anapotaka kukutumikia atatafuta fasi kwa kukutia. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila fasi. Mimi nitakuwa naenda tu kumulima bongo, hauko mtumishi wa Mungu. Mungu alipotia ordre, alitafuta fasi kwenye kila mtu atakuwa anatumikia. Chunga nipose question. Humu muko ba travailleur de l'État, ba fonctionnaire. Mwenye ishapata matricule na haya pataka commission d'affectation ni nani? Mwenye yuko hapa. Alipata matricule na haya muaffectaka. Iko. Bwana asifiwe. Mtu lete na mupatia numéro matricule. Anageuka fonctionnaire wa nani? Wa l'État. Jua alishapata numéro matricule, iko na droit ya kupokea. Iko na droit ya kupokea. Eh? Ulishapata numéro matricule unakuwa na droit ya kupokea. Juu pokea ilifo nini? Uko na numéro matricule mais hauyanza pokea. Juu pokea ilifo nini? Fasi kwenye utaenda fanya nini? Kwenye utaenda kwa natumikia. Juu kule ndio batakubudgétiser kule. Kule ndio utakuwa nalipiwa. Hauwezi lipiwa kwa Mungu na hauna fasi kwenye kuaffecter. Bwana asifiwe. Leo Wakristo tushabakia, leo niko hapa, kesho niko kule, kesho hautaonaga faida ya Mungu. Uko bénévolat. Haleluya. Juu mbinguni itatafuta kwa kukulipa. Ni wapi? Tutamlipia wapi? Kuarche haiko, kusemeka haiko, kula suse haiko, wapa haiko. Sasa huyu mtu ni fonctionnaire. Bon, listing itatokelea wapi? Wapi tu tutamlipia? Haleluya. Ndio maana Mungu akachagula fasi. Alipochagula fasi akaweka watu wa kutumika. Bwana asifiwe. Sasa alichagula temple d'assignation, akatia batravailleurs, akatia ordre. Akasema nyinyi mtakuwa naikala hapa, nyinyi mtakuwa na chunga. Hii hapa mimi naitia. Jua nini Mungu anatia batravailleurs? Juu hakuchagula fasi akapaacha bure. Nje mulikuwa na Atiake watu kuburi. Mungu anabatia, anaelezea Israeli, si taifa bengine bote 11 na bapatia urithi, lakini hawa benye mimi nachagula babakie kuchunga nani? Kuchunga hii mahali ya makusanyiko, hawa sibapatie nini? Hawa sibape urithi. Urithi yao itatokana na nini? Nyi Israeli ndio mtakuwa urithi yao. Juu ya nini? Pale ku table d'assignation, mimi natia kwa nini? Madhabahu. Haleluya. Mimi natia kwa nini? Madhabahu. Pale watu yangu mimi nachagula batakulia kunini? Kuile madhabahu. Pale yao iko pale kunini? Amunijibie. Museme amen. Na museme pale hapo iko kunini? Pale Mungu anatia bachunge madhabahu na pale hapo itakuwa kunini? Haleluya. Sasa kama Israeli haitoi sadaka, pale amani itafanya itakosekana. Na sitakosekana watafanya. Ndio maana vilifika siku moja bakuhani wote wakafanya. Juu ya nini? Pale hao haikui. Bantu, kama tunapenda tuone neema ya Mungu, tujengee Mungu madhabahu inayostahili. Haleluya. Hapana ile kawaida. Achunga niendelee kwa juu ya muda. Nikabakia pale naanza kwenye special enda sai. Haleluya. Tunasema ile mahali pa makusanyiko ni mahali pa kukutanana na Mungu, ni lieu de rencontre. Ye Mungu ametia wanadamu bamufele bakutanane naye, na pale anaweka batu, anaweka usi madhabahu. Haleluya. Leo table d'assignation ama ile hema ya kusanyiko ilikuwa hema, badala ya kukuwa hema, Daudi akasema hapana, mi Mungu amenipatia nini? Ananipatia mali, alishanipatia heritage, sitaacha nani sanduku ya Bwana muhema, mimi na décider kuijengea nini? Hekalu. Ni hapo sasa tukatoka muhema ya kusanyiko, fasi ya Mungu ikaingia ndani ya hekalu. Bwana asifiwe. Davidi anapropose kujengea Mungu hekalu. Kisha Mungu akamwambia wewe usijenge, Solomoni mwana wako ndio atafanya nini? Atajenga. Solomoni anajenga nini? Anajengea sasa Mungu hekalu. Bwana asifiwe. 1 Roi 8:29. Kama uko unasoma soma pale. Mimi sipasome. Mimi sipasome. Nyinyi mtapasomea tu kule. Haleluya. Sasa Solomoni anajengea Mungu. Biblia inasema nini? Mungu akasema ile nyumba, ile hekalu, ndio mwenye jina langu mimi nafanya nini? Mimi naiweka. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anasema anaweka jina lake, maana yake nini? Kuko vitu vingi vya kuonyesha kama Mungu anaweka jina lake pale. Wakati Mungu anasema mimi naweka jina yangu, anaweka yake umbo wake, ama Mfransa anasema nini? Nature. Haleluya. Nature ya Mungu. Mungu ni wae. Nature ya Mungu. Mungu ni wae. Mungu ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Anapoweka jina lake hapa, kwenye anaweka kwa jina lake, anahitaji ile fasi nayo iwekwe nini? Patakatifu. Wakati Mungu anaweka jina lake hapa, huku tunapajenga kwa jina la Mungu. Wandugu, inabidi pakuwe patakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana na viko na bakataza wa mama, muache kuletea watoto wenu saa ya ibada machakula. Juu ni mahali patakatifu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaacha kwa jina yake, anaacha kwa nature yake. Toke anapenda kuwe patakatifu. Tunapoingia tupaheshimie. Tuingie na tuko natetemeka. Tunajua Mungu iko. Na kama tunasema patakatifu, haiko tu patakatifu kwa kiroho, ni patakatifu kimwili na kiroho, maana kumateriali, kwa kuitazama kuwe patakatifu. Tunapoingia mkanisa, wenye wanahusika kutengeneza kanisa, kanisa haitengenezwake tu samedi, kanisa inatengenezwaka saa zote. Juu ya nini? Tapafika sasa hivi kanisa ilisema itaitwa mahali pa nini? Pa sala.
Kisiharibikake mbio. Mewe mwako nikakuya ndani, kisha miaka 2 mulishabadilika. Bwana asifiwe. Kisha Mungu anaona anasema hapa watu hawanijui. Fasi mimi naacha jina yangu habayue na kile yangu. Biblia inasema Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Tukiona kama Mungu ni mkubwa, sasa tutakaa mbele yake tutamletea vitu vikubwa. Nijua tulijua. Ya kwanza anaikalisha jina yake. Jina yake ndio natili yake. Tukataka tuone neema ya Mungu, tuitike jina yake ikale yake. Bwana asifiwe. Ya pili ni anaikalisha autorité yake. Akasema mimi naikalisha jina yangu hapa, maana anaikalisha nguvu zake hapa. Na kama nguvu za Mungu ziko hapa, wewe shida gani utakuwa nayo shida itatuliwa? Shida gani? Unajua kwa nini hatuoni nguvu za Mungu? Ni kwa sababu sie tunamdharau. Tukisha dharau fasi walichagua. Mungu anasema hivi, nyie watu mnadharau fasi yangu. Na sasa mko ndani ya shida mnakuwa pafanye. Mnakuwa pafanye. Mnakuwa pakimbilia, mnaanza omba. Jumi Mungu ni pafanye. Na mimi sitawafanya. Sawa sikia. Haleluya. Haleluya. Tunadharau autorité ya nani? Ya Mungu. Troisième chose. Sasa Mungu anachagua fasi, anatia kwa utukufu yake, gloire yake. Haleluya. Kwenye gloire ya Mungu, utukufu wa Mungu iko nashuka. Hata mtu wa Rubaya, Masisi, kwenye gloire ya Mungu iko nashuka, atatoka kule kupatafuta. Bwana asifiwe. Oh, ni mbali, ni mbali juu aone gloire. Wewe kwenye gloire iko kwake mbali. Bwana asifiwe. Oh, watu hawafikake ni chuma na kosa transport, acha ile ni wewe. Kwenye gloire iko kwa ya transport. Watu wanatembeana miguu. Chuma iko naenda na nini? Utukufu wa Mungu. Uona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kinatutesa, tuko na kimbiza utukufu wa Mungu. Uko siri mnyumba ya Mungu mkisha kwa uchafu. Mkisha kuwa nini? Utukufu itashuka tena. Bwana asifiwe. La gloire. Oh, muvyote vile tutatafuta, tutafuta utukufu wa Mungu feki. Ibaki, ibaki. Juu utukufu ndio nguvu yetu. Bwana asifiwe. Utukufu ndio uponyaji wetu. Ya nne, Mungu sana chakula fasi, anatafuta kati ya reputation yako ya mzuri. Haleluya. Mungu anapenda ikalisha ke reputation ya mjia Mungu. Frère, sœur, ukishasimama tu kuservir Mungu mkanisa, il faut nchi ukuwe na reputation mzuri. Il faut nchi ukuwe na reputation mzuri. Hauwezi simama kwa madhabahu na nchi wanakujua ingine chini. Uko unasaraulisha nyumba ya nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatumikia Mungu. Hapa sasa tunakuona unaruka, mwimbaji ule, mhubiri ule, menje uko na ingine chini. Reputation ya Mungu uko naifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anachagua fasi. Sasa Mungu anachagua fasi. Mungu anatia hapo maneema. Na ile maneema ni marichesse. Haleluya. Njoo maana nini? Inabidi tusome kwanza. Psaume 92 14. Psaume 92 14. Psaume 92 14.
92:14. Nasoma kwa jina la Yesu. 13.
13.
Wao wanaopandwa
Wao wanaopandwa nyumbani mwa nani?
nyumbani mwa Bwana, Watasitawi katika viwanja
Watastawi. 13 tu, maana huko unasema tu 13.
vya Mungu wetu. Amen.
Haleluya. Wale wanaopandwa nyumbani mwa nani? Unajua wakati Mungu anachagua watu, anachagua fasi, anatafuta usi watu wenye anapanda mwile fasi. Mwile nyumba anapanda watu. Est-ce que unanielewa? Maana mie Mungu amenipanda nikuye munyumba ya Bwana. Munyumba ya Bwana gani? Arshi. Haleluya. Maana kila mtu kuko kwenye Mungu alimfanya, amempanda. Inamaanisha nini? Mungu ametia kila mtu kufasi kwenye Haleluya. Hauwezi tumikia Mungu bure bure. Hauna nafasi kwa Mungu alishakupanda. Ndio maana il faut ureconnaître mahali kwenye Mungu alikupanda. Ni wapi ndio Mungu alikupanda juu mtumikie? Juu kwenye Mungu alikupanda, unapaswa reconnaître mahali kwenye Mungu alikupanda. Unapaswa kuwa mwaminifu pale kwa Mungu alikupanda. Bwana asifiwe. Hauwezi zala matunda kama hauko mwaminifu pale kwa Mungu alikupanda. Ya tatu, unapaswa heshimia madhabahu ya fasi kwenye Mungu alifanya alikupanda. Hauwezi zala matunda na uheshimie ile madhabahu. Bongo hauwezi. Na ya nne, unapaswa kuwa loyal. Loyal ndio kusema nini? Loyal. Mwaminifu. Bwana asifiwe. Unapaswa kuwa mwaminifu pale kwa Mungu alifanya alikupanda. Juu uzalie nini? Sasa kama Mungu alikupanda basi na unatoka unaenda. Mungu tena yuko anakuona. Juu ya nini unapaswa kuwa mwaminifu pale? Pale kwa Mungu alikupanda ni lieu ya protection. Ni fasi ya protection yako. Ni fasi ya couverture. Mbinguni na kufunikaka wakati ungali pale. Haleluya. Mbingu inakuwa na kufunika. Na ya tatu ni fasi ya kukomalia. Haleluya. Ni fasi kwa Mungu anapenda ukomane. Ndio maana inabidi ukuwe nani? Ukuwe mwaminifu. Haleluya. Mimi kitu kia ajabu kinafurahia pale. Anasema nini? Inabidi uheshimu madhabahu ya pale. Uheshimu. Exode 40:29. Tusome pale. Mimi nataka kusikia kidogo pale. Kutoka 40:29.
Akaweka madhabahu ya sadaka au ya sadaka ya kuteketezwa kwa mlango wa hema ya.
Aha. Rome wende simama pale kwa mlango nikuoneshe. Mfuate Rome mzuri. Rudilia na mshairi.
Akaweka madhabahu sadaka,
Twale hiki kitunga hapa Rome. Rome twale hiki kitunga. Twale hiki kitunga. Soma sasa na Rome kwa twale hiki kitunga.
akaweka madhabahu
Akaweka madhabahu.
ya sadaka
Wende pale kwa mlango.
ya kuteketezwa kwa mlango,
Wapi? Soma pia watu wasikie. Mimi na niko nataka kwa pale. Akaweka
weka madhabahu ya sadaka ya
ya kuteketeza wapi?
kwa mlango wa
Kwa mulango ya hema. Hapana muhema. Lakini wapi?
mlango ya hema ya kusanyiko, akatoa juu yake zabihu ya kuteketezwa,
Juu ya nini? Juu ya nini? Kuile madhabahu anaanza kuwa anatoa watu nini?
zabihu ya kuteketezwa na sadaka ya unga.
Zabihu za kufanya nini? Achia hata pale.
Amen.
Bwana asifiwe. Rome iko pale na madhabahu. Ile njoo hekalu. Madhabahu Mungu alielezea Musa afanye. Aijenge na aitie wapi? Jua nini aitie kumulango lakini habaitie ndani. Juu ya nini? Juu ya nini? Wanasema mbele mtu afanye nini? Hawezi jua uzuri ya nyumba kama ukupita wapi. Hawezi jua uzuri ya nyumba kama upigie wapi. Hawezi jua uzuri ya nchi fulani kama ukuvuka wapi. Kama ukuvuka wapi? Uzuri ya nchi juu ijue, inabidi uvuke wapi? Kubariere. Mbele ingie kubariere, wanafanyaka nini? Uko na passport, unataka kuvuka barriere, il faut faire nini? Ugonge nini? Wakugonge nini? Visa. Kama hakuna visa hakuna kufanya nini? Banakurudisha. Haleluya. Kuko mwananja sikie. Kuko mwananja sikie. Droit ya kuingia mwekalu ilikuwa nini? Droit ya kuingia mwekalu ilikuwa nini? Droit ya kuingia, useme nguvu, usiogope kusema. Droit ya kuingia mwekalu ilikuwa nini? Hauna sadaka. Hauna sadaka. Rome rudisha kwa kitunga pale. Maana ni kuingia ndio unaziachia ndani. Tena Juu nini walitia kumulango? Juu ni mulango unapotoa inakupatia accès ya kufanya nini? Ya kuingia. Acha nikuelezee, madhabahu inafungulaka accès ya bénédiction. Ukatale toa, unajiacha maskini. Unakatala toa, ni wewe peke unajitesa wewe na kizazi yako. Unatolea Mungu 5 francs, ni wewe peke na kizazi yako. Mungu alishabadilia principe juu ingie utoe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ase, unaona jinsi Mungu alivipanga. J'aime beaucoup jinsi Mungu alivipanga. Juu ingie mwekano. Ile madhabahu wakati walijenga hema ya kusanyiko, balijenga hayo fasi kwenye wanaita muparvis. Bwana asifiwe. Autel habakuijenga ndani. Madhabahu ya kwanza ya ile ya kutolea balijenga nje ya nini? Ya mlango. Bwana asifiwe. Kisha badala ya nani? Ya madhabahu njo bakaitia kifdere. Njo kwa Kiswahili njo nini? Ile kifdere. Kwanza kilipitikana. Pazia ya nini? La hekalu likafanya nini? Likapasuka. Biblia inasema nini? Mahali patakatifu pa patakatifu pakakuwa nini? Wazi. Kila mtu akakuwa na accès ya kuingia. Sababu gani? Juu kuko sadaka yenye imetolewa pale inafungula njia kwa watu yote. Wakati Yesu alikufa akajenga madhabahu, saa jenga yakakuwa madhabahu na yeye peke akakuwa sacrifice, akapasula juu tukuwe na accès ya kuingia mahali patakatifu. Ndio maana leo hatutiake tena nini? Kitunga pale juu Yesu alifaka nini? Aliitoshaka yeye ndio aliilipaka juu tukuwe na accès ya kufanya ya kuingia. Lakini alipoilipa hakukatala sheria ya sadaka. Eske kuko mwananifuata? Saa ilipa hakuondoa sheria ya nini? Ya sadaka. Sadaka iligeuka. Mu Ancien Testament kote walikuwa naita sadaka, sadaka, ma sacrifice, manini. Lakini ilipofika mu Nouveau Testament akaichange jina, akaipana jina gani? Za mu français wanasema les dons. Njoo nini Mswahili? Mazawadi. Maana madon ni kusema nini? Kila mtu sasa anahitajika, hata accès ya madhabahu ilikuwa wazi, kila mtu anahitajika kutolea sasa na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema na kila mtu atoe jinsi roho yake ilifanye, ilimuoblige atoe, isiwe kwa kusukumwa. Haleluya. Batu mingi hatuone neema ya sadaka za tunatoleaga Mungu juu ya mingi tunasukumiwaka. Tunasukumiwaka. Bwana asifiwe. Mtolee Mungu mtabarikiwa. Maana juu utolee Mungu mpaka tukwambie utabarikiwa. Bwana asifiwe. Juu utolee Mungu mpaka tukwambie utabarikiwa. Quelle que soit offrande ni loi. Juu Biblia inasema nini? Atakaye panda njoo mwenye atafanya nini? Atavuna. Ni sheria kuu. Juu uvune mihindi utapanda lini? Juu uvune mtama utapanda lini? Juu uvune makuta utapanda lini? Juu uvune onction utapanda lini? Ah, wanapanda onction. Bwana asifiwe. Juu uvune onction utapanda nini? Utapanda maombi. Juu uvune upako utapanda maombi. Mais juu uvune pesa, juu uvune lukuma, inabidi upande nini? Panda pesa. Bwana asifiwe. Ni sheria ya Mungu alishaitia. Kisha anasema nini? Kila mtu atoe jinsi alifanya, jinsi alikusudiwa, isiyokuwa kwa kusukumwa. Sasa acha nielezee. Leo makanisa mingi, surtout zetu, si hatupendake sana kusia sadaka juu watu wasifanye nini. Na sasa tunasema sadaka, watu wanakuazika, watu tumeshapenda makuta. Sasa kuogopa tu watu wasikimbia, tutasema nini? Mais au même moment, tu sais.
Inakufuata jinsi ya upande na mtafanya. Ndio maana watu wanalia siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha nielezee. Mnaonaka saa moja ishara iko nasimama anaimba hapa, sio kama Mungu anamfuata. Kila siku naona wa wapi. Amonaka saa moja nami mimi naanza ona wa kule. Mnaona ni joni. Mimi na yeye unanisikia bien. Sawa. Chunga nipe mfano mmoja. Papa Cheche, pardon. Simama tu. Semesha mtu mmoja, unafunga masikio. Funga masikio yako sana. Funga masikio yako sana. Funga hiyo sana usisikie. Kisha ongea na dada. Ongea naye. Ona. Sasa unaongea unajisikia. Jua usisikie utakuwa na lazima ufanye nini? Ulalamishe sasa nini? Sauti. Bwana asifiwe. Njoo vile si wenye tuko hapa tunakuwa. Nyinyi mko natusikia. Mimi sisifanye. Sijisikii. Sasa sisikie, mimi naanza ambia ule afanye. Apandishe sana nini? Volume. Sana unaanza pandisha volume kwani unaanza kufanya. Inaanza kusumbua, lakini mimi naanza tafuta kufanya. Usisikie. Kisha kanisa inakuwa nini? Nyinyi mnapenda wanasumbua, lakini mwenyewe anaimba mafanya. Fujo tu itakuwa. Problème ni nini? Gisi mtu pour que asikie bien nalomba ajisikie gisi kwa sema. Ndio vile mtu mwenye anasemea kwa microphone inalombaka ashipende. Ajisikie. Inamaanisha nini? Hapa kwa madhabahu hatuna baffle za kujisikilia hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na par conséquent tuna mtu anamaliza ubiri, nyinyi mlifurahi, mais anarudia kwa ilishafanya. Mais na $300 kanisa pata hivi pour que tu madhabahu watu wako najisikia. Paka mtu mikumbushe, maana hakuna mwenye tu anaona sasa manara hivi ya mtumiki. Bwana asifiwe. Atakaye panda mingi na atavuna mingi. Haleluya. Il y a des fois mtu akishahubiri hapa, mimi nasemaka semaine nyingine msinipange. Watu bayake nijua nini? Mimi naanza tafuta nifanye nini? Nirécupérer kwanza, gorge ifanye. Iteseke. Haleluya. Haleluya. Ile dimanche tulitumiaka bila kukanjo nilienda ongea na president. Huko hayo, akaniambia gorge hapa ifanye nini? Nikasema ndio, hamjui kuhubiri. Mkanisa pata hivi kuhubiri bila kushisikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kulikuwa hapa kwa barabara, hapa bajasa jasa sasa wanapita kwa barabara. Barabara mpaka shere ni juu ya nini? Juu wanakuwa biko natumikisha nini? Sauti. Nilifanyaga mara pili nikagonjwa. Juu ya $700 mtu akagonjwa. Haleluya. Sasa kama tuko tumikia Mungu, tutafute tumutie kwa maconditions za Mungu anafanya. Mungu haiko kubricoler. Haleluya. Unaona Bakristo, ndio maana nilisema makanisa zetu si tumekuwa sana na nini? Nilishavumbula, acha nielezee. Loi ya kutoa sadaka inafataka kila mtu. Mpagani akaanza toa, akalitoa tu kazi ya Mungu, Mungu anamrudishia makuta. Juu ni loi yenye Mungu alishasema, ukapanda utafanya, utavuna. Bwana asifiwe. Si tu kazi ya Mungu, madhabahu ya Mungu, kila siku de janvier au décembre, wewe unatoleaka tu Mungu ngapi? 500 francs. Na sasa unatoa unajisikia huko mzuri sana. 500 francs inauza baffle siku gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mais quand même kuko vitu tujidépasser. Tutengeneze Mungu fasi mwenye anataka.
Shuhuda moja. Nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu kutoka Kenya. Ule mtumishi wa Mungu amenibariki sana. Unajua kitu kinatutesa, imani ya fasi kwa Mungu alichagula imetoka, lakini ikarudia, kunakuwa faida. Ule mtumishi akatuambia nini? Alikuwa amekuwa na hernia. Bwana asifiwe. Na hernia ilimsumbua sana. Sasa hernia ilimsumbua, akaenda ona daktari. Sasa alienda ona daktari, daktari akamwambia, pour que tukutunze inalomba $300. Haleluya. Ngapi? $300. Na kule hauwezi fanya operation, hawafanyaga operation mu credit. Wanafanyaka operation kisha ifanye, ukishalipa. Bakamwambia uende tafuta franga za kufanya nini? Za kulipa. Haleluya. Ule mtumishi wa Mungu akaenda tafuta makuta ya kulipa. Sasa alienda akapiganisha, akapiganisha, akaeneza ile $300. Akapanda sasa mgari juu aende fasi kwenye watamtunzie. Alipokuwa mgari, roho ikamwambia, depuis oui, hauyanitoleaka $300. Mais leo unaenda zilipa wapi? Kwa hospitali. Sasa nani anakuambia hata wakakuopelea utapona? Haleluya. Banaweza kuopelea unafanya na unakufa. Mais hauyanitoleaka hata nini? $300. Anasema alipofika mbele ya mlango ya hospitali, akageuza nini? Gari. Akarudia kwa kanisa, akaenda omba, akashukuru Mungu, akasema Mungu ni kweli depuis nikuye si kutoleaka $300. Mais leo mimi naomba msamaha na njoo hizi mimi nazifanya, mimi nazikutolea. Akazitoa, akujali na mwili yake. Biblia inasema nini? Atakayechukia uzima wake atafanya nini? Atapoteza. Yule baba akatoa $300. Alitushuhudia depuis ile siku ile hernia ilimsumbuaka tena, na hadi leo hawakumoperaka. Na depuis ile siku akajua kama kutolea Mungu inafungulaka vya mingi, akaanza jengea Mungu madhabahu yenye inamstahili. Alitushuhudia depuis ile siku Mungu akanipanua sasa. Wapendwa, madhabahu ya uzuri inalataka neema pale kwa Mungu alikuchagua. Mungu amechagua mahali pake. Mungu alichagua hapa. Akasema nini? Itakuwa mahali pa makimbilio. Akatuambia watu watatoka pande nne za ulimwengu, watakia tafuta msaada hapa na wataipata. Wapenzi, tusipopapatia thamani yake, bila promesse yote viko bure. Tutakuwa tunajitapa. Mungu alisemaka, Mungu alisemaka, mais si peke tunapasarau, si peke tunatosha nguvu ya Mungu. Jua nini? Mungu ni mtakatifu. Nafasi yote kwa kumwabudia inabidi kuwe patakatifu. Bwana asifiwe. Mungu ni wa mkubwa. Vyote ni tunaleta ndani ya nyumba inabidi vikuwe vikubwa za jina lake. Ndio maana Daudi akasema nini? Anataka jengea Mungu madhabahu. Wakamwambia tutakupatia kiwanja ya bure. Daudi akasema siwezi tolea Mungu vitu vyenye havidume nini. Wewe unatoleaka Mungu nini? Grandeur ya madhabahu yako ni grandeur ya elevation yako. Grandeur ya sacrifice yako ni grandeur ya elevation yako. Bakia jinsi uko na Mungu atakuacha jinsi uko. Ukabeba Mungu kwa ukubwa wake, Mungu atakubeba kwa ukubwa wake. Kutolea Mungu ni imani, ni ngazi ya imani. Na kutolea Mungu ni kumpenda nani? Ni kumpenda Mungu. Ukapenda Mungu sana, utamupa sana. Ukampenda kilejareja, utamupa kilejareja. Na leo tumeangalia watu mingi ndani ya kanisa wanapenda Mungu kilejareja. Par conséquent, madhabahu za Mungu zinadharauliwa. Ase Mungu tunakudharau namna gani? Akamwambia, si mnanidharau kwa sadaka, wakati mnanitolea vilema, wakati mnanitolea vya kuharibika, mtasema mnaheshimiwa. Mahali kwenye tunaitwa jina la Mungu, mahali kwenye tunakimbilia tupate msaada, lakini tunapadharau, hatupapatie thamani yake. Unapokuwa ndani ya shida, unaita mchungaji mumchukulie, banakamata kipindi banakuombea, lakini haukamate thamani ya ile fasi. Unapoingia ndani ya kanisa unakula bazoka, unatia mabazoka kubiti, unasema kama vile viti viko na upako ya Ingia ndani. Mungu tu ajibii anatafutaka kwa mheshimie prinsipe zake. Tusimame mwenye kuna haja ya kwenda Mungu. Nilifurahia